Waweze kupata hiyo vizuri. Vile vile baadhi ya viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama nao watawakilisha wenzao, ikiwa wataongozwa na IGP Simon Sirro na Kamishna Jenerali wa Jeshi la Uhamiaji, naye vile vile ataungana na Mheshimiwa IGP katika upataji chanjo huo kwa kuwakilisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile alafu Mheshimiwa Waziri wa Afya ataongoza viongozi wa dini. Haya, ngoja kwanza tuache utaratibu ukiwa unaendelea, alafu ili tutataja utaratibu unavyokwenda kwa viongozi wengine.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani nikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi. Unapo dalili, nenda kituo cha afya
DJ, wakati Mheshimiwa Rais akiwa anajiandaa tayari, lakini amekwisha saini ile hati ya ridhaa ya yeye kuweza kupata chanjo hiyo kama wengine ambavyo watakuwa nao watafanya. Kwa Mheshimiwa Rais tayari amekwisha saini fomu ile maalum ya ridhaa ya yeye kukubali kuweza kupata chanjo hiyo.
Yeah, mikono itakatishwe na maji. Achana na stori za upotoshaji. Corona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Ewe mwanafunzi wa shule ya msingi na sekondari, usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Yeah, yeah. Ukiona dalili kapime, mkiwa watu zaidi.
Na Mheshimiwa Rais tayari amekwisha pata chanjo yake, hivyo kama tulivyoweza kushuhudia.